So yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Kama unavyoweza kuona tuko wilaya ya Momba hapa, mji wa Mpemba. Ya safari tunarudi Mbeya. So ungana nami mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunarudi Mbeya sasa. Tumeshatoka, kama uliangalia video iliyopita tulikuwa Tunduma. So hii hapa tunarudi Mbeya. Yeah. So enjoy the ride.
Wewe umeenda kwanza. Bwana sema kitu gani? Labda nimesahau nilikuwa nimekwambia. Bwana niko unaenda gereji gani hapo? Kuna gereji wewe umeenda gereji.
Mimi nitapata gari za Njombe.
Nyingi sana.
Sasa hivi nauli ikoje pale Mbeya Njombe?
Shida. Hadi mimi nilikuwa nakwambia ulizia mtu mwenyeji, uliza gereji kwa lako wapi?
Hebu ngoja nimuulize jamaa mmoja pale tuone. Maana kuna mabadiliko kidogo yameongezeka.
Ukiulizia mwenyeji akuelekeza
Kwa nini mabadiliko hayaanzi tarehe 1? Yashaanza.
kuna ile gereji. Kuna hiyo nyumba wamepaua wamepigia
Yalishaanza muda.
Kwa sasa tarehe 1 mtaongeza tena au
mageti.
Ndo
ndio
Wamepigia mablock.
tutaangalia.
haya yameshaendelea?
Na kama itakuwa endelevu haya tutaangalia.
Umeiona? Aingia mle ndani katikati pale pana mlango wa kuingilia ndani. Ndani ya zile bloko zile mafremu wamejengea bloko. Wewe nenda mle ndani mle ndio utaikuta garage Costa ziko mle ndio unaeleza. Kwa sababu umeenda hiyo garage. Hapo wanajaza upepo sio garage hiyo, hapo wanajaza upepo.
Shukrani.
Umeelewa?
Asante. Shukrani.
Vijana karanga babangu 200, 300, 500. Na zinaiva vizuri kachumvi pale pale.
Najua. Au si?
Hapo biskuti juisi.
Sawa.
And Zambia. Yeah. Iko busy. Huu ni mkoa wa Songwe. Yeah. Songwe region. Hapo tuna approach Vwawa. Ya, kama kwenu Vwawa ndo hapa sasa tunapita Vwawa. Ya, mkoani Songwe. Vwawa hiyo. Unaona hapo. Hapo shule ya sekondari Vwawa. Hiyo hapo. Hapa ni kama kilomita 74 mpaka Mbeya kutoka hapo. 74. Hiyo ndio Vwawa. Barabara ya Tanzania inaunganisha Tanzania, Zambia na Malawi. Tanzamu inaitwa. Iko bize sana. Iko bize sana. So kaona magari ya IT mengi yanaenda kuvuka hapo kuelekea nchi hizo. Malori ya mizigo hayo ambayo yanatokea Kurasini bila shaka. Lakini hapa ndo Vwawa. Huku polisi Vwawa, na hapa ni shule ya msingi Ichenjezwa, kituo cha mabasi hiyo hiyo Vwawa. Umo hapo ndani.
Kituo cha mabasi cha Vwawa. Ya Vwawa. Hapa ndo Vwawa, na hapa Vwawa nahisi ndio makao makuu ya mkoa wa Songwe, kwa sababu nimeona ndio makao makuu ya mkoa hapa. Nimeona ofisi nyingi zipo hapo, TAKUKURU, ofisi nyingi za nani zipo hapo, zipo hapa Vwawa. Hapa ndo town. Unaona NSSF Songwe ipo hapo hapo, jengo la NSSF, na hapo ndo tunaingia stendi ya Vwawa. Bajaji kama kawaida, ukanda huu bajaji ni nyingi mno. Aha. Kwa hiyo hapa ni Vwawa stendi ya Rufaa, Mpemba, Songwe, Mpemba. Kama ndo mitaa yako huku, niandikie hapo chini comment. Hapa ni stendi ya Vwawa. Harakati ni nyingi sana. Hapa matunda ya kutosha, ndizi, maparachichi, karanga. Nyama sana. Hiyo ndio Vwawa wakuu.
Ya Kansamba Road. Kansamba. Kansamba huko. Unaweza ukaona tawi la Simba kule, Simba imetamalaki kila sehemu. Uliona lile tawi la Simba? Ubaya ubwela Mahenje. Yeah. Mahenje. Hapa ni Mahenje, Songwe bado. Yeah. Ona kuna watu wengi pale chini pale.
Eh?
Kuna ajali pale.
Alama kutoka msibani.
Ah, ndo ule msiba. Wakati nakuja kuna watu nilipanda nao. IT hizo. Hii mbona kama imefeli?
Imeshinda.
Ameshaweka wenzake hela hapo. Ah.
Ni shida ya mlimani. Ukiwa karibu na shangaa mwenzako amedidi upo kazo kumbe parapita.
Ah. Sasa tukiona hii milima hii hapa, unajua unaingia ukanda wa Mbeya.
Eh,
Yaani Mbeya ya zamani, sasa hivi japo ni Songwe huku.
sawa.
Lakini ungeweza kuiona tu hivi.
Sawa sawa.
Mizigo hiyo. Ah. Mwaka jana, mwaka juzi kuna boti ilikuwa linasafirishwa lile, uliona?
Toka nani Mtwara mpaka Mwanza.
Kutoka Mtwara kwenda Mwanza. Ilipitia Iringa sijui
Kutoka Iringa ilikuja
Makambako.
Mkajaa mile.
Ilikuwa taratibu. Taratibu. Ah, sasa. Hii bado hii chini kijiji gani?
Hapa kanaitwa Rwanda.
Ruanda.
Saa 1 sijui nitaangalia nikifika hapo nitakupanga nikifika Mbeya. Mtandao wenyewe ujao, si unajua. Basi bali
Hata kama utaenda binafsi, lakini ikishindikana utarudi serikalini.
kwenye hospitali kubwa zile.
Maana
Kama huna hela
hamna, unaweza ushangaa una hela umeenda mahali unakuwa mahututi kabisa, wakakwambia bwana rudi serikalini.
hela.
Huko hamna mashamba ya mbao eh?
Huku hamna.
Ni kule kule Makambako,
Makambako
Njombe.
yaani kuanzia Makambako
Namba 1 hapo kutembea pale kutoka Ndaga, yaani Mtokea, ukishafika Kiwira basi kutoka hapo ushirika mpaka Tanga, ukishamaliza pale
Ila unachosema kwenye wingi wa
Leo hapo chini.
ile ni mabasi na malori angalau.
Yaani yamejibalance yasumbuani.
Yaani ukishapita
Hii ndio sasa njia ya pili au?
Hii tunaelekea na Nyara hii.
Ah, najua pili pale tulipokuwa tumesimama.
Tunaelekea na Nyara.
Nanyala down. Ya, foleni hapo ya kuvuka.
Sasa foleni sina isubiri kama utaikuta ni ya Mbalizi.
Sasa.
wanapita chonjo tu, wanakuja
Tuseme Mbeya hadi barabara na wenyewe tuko nyuma sana kwenye barabara.
Hapa ndo mpaka wa Songwe na Mbeya.
Sawa.
Hapo ukivuka ile daraja tu uko Mbeya.
TRA ndio inayoingiza hela kwenye mapato.
Pale unaona pale Mbeya kilomita
Kwenye mapato.
Viko
28, Makambako 200, Iringa 373.
sawa. Mfano kuna maduka sawa. Maduka hayo naangalia ushuru wake unaingizwa ngapi kwa mwaka.
Wewe hujaona wanawasifiaga sema Mbeya mmeongoza.
Sawa.
Hela mingi lakini watu ya nini ni mingi, si wafanya biashara ni wengi na watu ni wengi.
Hayo waangalie
Yaani sababu ya kusema ukubwa hiyo nani kabisa ya kiasi.
wenyewe haipo kabisa.
Sasa ukienda Marekani huko wako wangapi? Nchi ngapi?
Nchi 54 sijui.
Marekani.
Sasa tusemaga tu hatuna mzalendo. Basi
Hata tuseme labda usimamizi wa mali alafu na uzalishaji wetu upo chini.
Hiyo sawa. Uwajibikaji upo.
ya kwanza usimamizi.
Hata uzalishaji leo unategemea mtu atoke nje. La kwanza
Hii ni reli ya Tazara hii hapa.
ambayo inaenda kiwandani
Yeah. Huko inaenda kiwandani eh? Kiwanda cha nini?
ya simenti kwa viwanda
Kile cement ya. Mbeya Cement. Yeah. Tumekatiza.
kwa kulikuwa hapo palikuwa viwanda vingi vya nguo, sabuni.
Vimekufa vyote.
Basi.
Mpaka hata
Kule pale ndo Songwe Airport, airport ya Mbeya. Yeah.
Ya kimataifa. Sijui sio ya kimataifa, lakini ni Songwe Airport iko pale. Ya, Songwe Airport.
Yaani sio Afrika bwana. Yaani
Kwa hiyo ndo maisha yalivyo.
Tumezaliwa huko huko
Mbalizi.
Lakini wakiita mtu wamechangia.
mapato.
Maendeleo wapi kilimo cha chini.
Sasa serikali itapataje?
Wenzetu huku hazipo hizo, hata ukienda hapo Zambia mambo kama hayo. Ndio maana unatoa vitenda wa kushiriki. Kwa nini? Ndio maana wale wanatumia mihela, wakija hapo wanatumia mihela.
Kama tutatoboa nyama.
Yaani wangekuwa na angalau na sisi
Yo Mbalizi hiyo. Hapa maarufu kwa nini? Viazi au?
wakulima.
Wakulima.
Hapo pana njia panda mbili ya kwenda Umalila na kwenda Chunya huko.
Mbalizi. Umalila ndo kwa Baraka Mpenja. Mwamba Umalila.
Mwana ni huko juu. Chunya anaenda huko chini.
Huko hivi. Huko ndo watu wanaoga dhahabu. Watu wanaogelea kwenye dhahabu. Watoto wadogo.
Baba, matajiri wa Chunya bwana.
Na kwa ajili ya elimu ya nini?
Sasa unaona hapo kuna matajiri tu wadogo.
Ani sahihi kuchunya. Hakika kuna matajiri.
Dhahabu hizi.
Sababu kumwambia akasome hataki, wakati anaajiri wasomi.
Hataki kabisa.
Watu walija ila mka ila nani Magufuli amesaidia sana Chunya.
Asema nitachelewa.
Walikuwa wanaibiwa?
Alikuwa anaibiwa sana kwenye marudio pale. Pale alikuwa anaibiwa.
Wamesogea?
Chunya hiyo, unaiona Chunya hiyo? Eti Chunya tena Mbalizi.
Mbalizi.
Mbalizi njia panda ya Chunya. Huyu ng'ombe naye anaenda wapi? Mbona atafuta lawama?
Ndio anataka umfahamu sasa kwa tatizo wa Mbalizi.
Mbalizi, jeuli, ng'ombe jeuli.
Dume wa Mbeya, kidume cha Mbeya.
Hapa ni njia ya kwenda Chunya, lakini hapa ni kama shortcut, tunakwepa foleni tu. Tunaenda kutokea mbele kwa mbele Mbeya. Yeah. Viazi huko havina mwenyewe. Sio issue.
Mkulima na tabu sana. Mkulima. Bei wanakuja nao wenyewe wenyewe walima.
Wanakuambia mimi nitanunua shilingi 50,000.
Si ndio wanajua soko.
Na ukiangalia una shida na
Ndio maana wengine wanalima
Una shida na hela.
Ukienda pale mlimani pale Wawetele pale yaani viazi ndio vya kumwaga na
tena vitamu vya kula.
Ya Iwambi hiyo, hii ni Iwambi. Huko ndo kwa wastaarabu anasema. Kwa washua Iwambi hiyo. Unaona eh? Unaona mijengo hiyo eh? Iwambi hiyo. Iwambi. Kwa hiyo ile barabara inaonyesha itapigwa lami. Unaona hii imeshaanza kutengenezwa. Itafika kule.
Naona wana mradi ya kupiga lao.
Yeah. Hapa kuna nini? Maonyesho ya nini? Nane nane au? Iwambi. Huyu si misomisondo huyu. Ya, Iwambi Mbeya hiyo. Si bado Iwambi eh? Iwambi, unaona mijengo hiyo? Iwambi. Aha, huku ndo wanako jificha wenye pesa. Iwambi. Ya.
Kabila nyingi zinakuwa
Unaona? Ya, hiyo ndo Mbeya. Enjoy road tour, road drive ya.
Chuo cha uinjinia kwa.
Injinia.
Si ndo kipo Iyunga Musti?
Kule kiko upande wa barabara kuu.
Ah.
Barabara kuu yenyewe. Hapana.
Hii reli tena ndo ile ile.
Eh.
Barabara kuu iko mbele pale, kuna msti unapata Tazara pale, njia ndio inaenda
Ah.
Kumbe ameweka kalamu.
Huku kalamu hajaweka siku nyingi.
Haujapita siku nyingi eh?
Sijapitapo, nakatishaga pale.